Nenda haraka kuzimu. Mtoto wa Sauda anaenda huko kwa ajili ya mama yake. Niletee wote wawili, akasema mkuu huyo wa majini, na haraka Lulu akaanza safari kuelekea kuzimu kwa ajili ya kumnasa Otara na mama yake. Otara akaendelea na safari, hakujua Mbuse alikuwa ameelekea wapi. Oh, mpendwa mfuatiliaji, na hapo ndipo mahali ambapo tuliishia katika simulizi yetu hii katika sehemu iliyopita. Ungana nami sasa katika sehemu hii mpya, yaani mwendelezo wa simulizi yetu hii pendwa. Msimuliaji wako ni mimi BHB wa Makala Simulizi. Ungana nami katika mwendelezo wa simulizi yetu hii. Inawezekana wewe pia ni mgeni katika chaneli yetu. Basi, ili kuweza kupata simulizi hii mwanzo hadi mwisho, bonyeza neno ambalo liko chini ya video hii lililoandikwa subscribe. Hilo litakufanya wewe mwanafamilia uweze kupata simulizi hii mwanzo hadi mwisho. Lakini pia itakufanya wewe mwanafamilia katika chaneli yetu hii utapata kila simulizi ambayo tutaiweka hewani, basi utaipata, utakuwa wa kwanza kabisa kuipata. Kumbuka, kila siku tunakuwekea simulizi katika chaneli hii. Basi bonyeza hilo neno ambalo liko chini ya video hii, mkono wako wa kulia limeandikwa subscribe, ili tuendelee na simulizi yetu hii. Otara akaendelea na safari. Hakujua Mbuse alikuwa ameelekea wapi. Alishafundishwa namna ya kulisoma na kukisoma kitabu hicho, na yule Maziku ndiye aliyekuwa amemfundisha hivyo. Akaanza kukisoma kila alipohitaji kufahamu njia ya kupita. Akatumia siku 3 akiwa safarini, hakukutana na kikwazo chochote. Alitumia chakula alichopewa na Maziku kwa umakini mkubwa sana. Siku moja mchana alihisi kuchoka. Maji yalikuwa yamemwishia kwenye kibuyu chake. Chakula nacho kilikuwa kimebaki kidogo sana ambacho kisingeweza kwa kweli kutosha kwa mara mbili. Basi akasogea juu ya mwinuko, akaketi na kuanza kula. Wakati huo jua likizidi kuwa kali sana. Bana alitamani sana kumwona mama yake. Alikuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kumwona mama yake. Ndiyo, ilikuwa kiu yake kubwa sana. Akawa anakula mkate wake, na ulikuwa ni mkate wake wa mwisho, huku akifahamu fika kuwa safarini hapaswi kula asichokijua. Hivyo roho ilimuuma sana kumaliza chakula hicho. Kwa kweli hakushiba. Akajaribu kunywa maji kama yalibakia kidogo, lakini aliambulia matone mawili pekee. Na mbele yake kulikuwa na bwawa dogo ambalo lilikuwa na maji mengi. Akafikiri afanye nini? Asipokunywa maji anaweza akafa kwa kiu. Ni nini cha kufanya? Akakata shauri, akaona ni bora anyanyuke akachota yale maji. Kasogea taratibu akiwa anateremka kwenye mwinuko huo ambao ulikuwa na changarawe. Kando akaona migomba ya ndizi huku chura wakiwa wanalia. Akatamani ndizi hizo, lakini bado ule wasiwasi wa kauli ya Maziku uliishi ndani yake. Akapuuzia. Akasogea taratibu hadi kwenye bwawa hilo. Akaiona sura yake kupitia maji yaliyokuwa yametulia kabisa katika bwawa lile. Akajikuta akitabasamu Otara. Oh, uzuri aliyojaliwa na Mungu ukaonekana huku sura yake ikionyesha tabasamu murua. Akainama huku akiendelea kujitazama. Akajikuta akinogewa kuyachezea yale maji. Akaamua kwanza kuchota ya kunywa, kisha akayanywa pale pale, alafu mengine akayaacha kwenye kibuyu. Akavua suruali na shati lake, kisha akajitosa bwawani pale akiwa na furaha sana. Muda mchache sana Akajikuta amesahau shida zote zilizokuwa zinamkabili. Akausahau upweke ambao ulikuwa ukimnyima raha, akacheka. Akacheza na kutabasamu. Lakini ghafla ndege walio juu ya mti wakaruka ghafla. Wadudu kama chura wakaanza kukimbizana. Otara akashtuka. Haraka akatoka bwawani na kuvalia nguo zake. Akiwa anataka kutoka, akawekewa mkuki usoni. Alipoangaza vizuri, akawaona wale viumbe wafananao na binadamu lakini wakiwa na kichwa cha nguruwe na mkia wa nguruwe vile vile. Otara akatetemeka, kisha akawa anajiuliza maswali mengi ambayo yalikosa majibu. Akakamatwa na viumbe hao akiwa ameshindwa kabisa ni nini cha kufanya. Akawa pia anashindwa hata kuchezesha mdomo wake kuuliza anapelekwa wapi. Ni wale viumbe wanaotawaliwa na mzee Okra ambao tayari walikuwa wamemkamata na Mbuse kwa ajili ya kitabu. Otara akapelekwa kule aliko Mbuse. Akamkuta Mbuse akiwa anateswa sana ili aseme kitabu kiko wapi. Ujio wa Otara bwana ulimfanya mzee Okra awaambie waache kumtesa Mbuse. Haraka Otara akamkimbilia Mbuse. Hakutaka kuamini kama Mbuse alikuwa ameteseka kiasi cha kumwaga damu namna ile. Otara akakamatwa na kupelekwa mbele ya mzee Okra. Otara, kitabu kiko wapi? Akauliza, akamnyang'anya begi, kisha akaanza kupekua. Tafadhali nakuomba mzee Okra, usifu. Mzee Okra akafungua begi, akakikuta kile kitabu. Otara akajikuta akipiga magoti. Alishajua safari yake ilikuwa imeishia hapo. Wasingeliweza tena kuendelea kuelekea kule kuzimu, maana kitabu ndiyo kilikuwa ni msaada mkubwa sana kwao. Mbuse alikuwa hawezi hata kuzungumza kwa jinsi alivyoteswa kikatili sana. Otara, asante sana. Nimepata kitabu. Hiki si mali yenu. Kwa kosa la kuiba kitabu, adhabu yenu ni kifo, Otara. Akasema Okra. Otara akajaribu sana kumwomba Okra awape kitabu ili amuone mama yake kuzimu, aweze angalau kumuona mama yake. Okra aliendelea kukataa. Otara akajaribu kwa kila namna kwamba angalau aweze kupata kile kitabu ili akamuone mama yake kule kuzimu. Otara, nilikuja kwa ajili ya kitabu, lakini siwezi kuondoka bila kuangamiza nafsi zenu. Mzee Okra akatoa amri Mbuse abebwe. Otara akachukuliwa, kisha wakatoka nao nje ambako mzee Okra alihitaji kuangamiza Mbuse na Otara. Kila alivyojaribu kuleta purukushani, Otara alidhibitiwa na viumbe wale. Mzee Okra akawaambia kuwa wawatupe Mbuse na Otara kwenye korongo lenye mawe makubwa. Korongo lilikuwa refu sana na ilitakiwa watupwe huko ili wafe. Chozi lilimbubujika Otara. Mbuse alikuwa hajitambui kabisa. Korongo lilikuwa mbele yao. Akatupwa kwanza Mbuse, kisha mzee Okra akamwambia Otara, msalimie huyo mama yako huko kuzimu. Akatupwa Otara kuelekea chini, huku sauti ya kulalamika ikisikika, kisha ukimya ukawa umetawala. Mzee akatabasamu sana.
Kitabu kilikuwa mikononi mwake na alitakiwa sasa kuanza safari ya kurejea duniani kwa ajili ya kukikabidhi kwa mkuu wa wachawi ambaye alimtuma. Naam, wakati anaendelea yuko ana furaha na anaendelea kutabasamu, akasikia sauti ya ndege aina ya eagle. Sauti hiyo ilisikika kutoka korongoni. Wale viumbe wakakimbilia ndani ya pango na kulifunga kwa jiwe kubwa sana. Mzee Okra akajikuta akiwa kwenye kushangaa ni kwa nini wale viumbe walimkimbia. Yaani kwa nini walimkimbia huyo eagle? Alishangaa sana. Macho alimtoka au pima. Mzee Okra akiwa anamtazama namna eagle alivyokuwa akichomoka korongoni. Alikuwa ni eagle mkubwa sana ambaye alikuwa na uwezo wa kung'oa mti mkubwa na kuondoka nao. Unaweza ukaimagine. Licha ya uchawi wa mzee Okra, lakini hakupata kumwona eagle mkubwa kama huyo. Akajikuta akitetemeka na kuangusha kile kitabu. Kwenye mabawa ya eagle huyo walikuwepo Mbuse na Otara. Naam, eagle aliwasaidia Mbuse na Otara. Mzee Okra akaanguka chini. Eagle akaja kutua karibu yake huku akiwa anamwangalia mzee Okra, na alikuwa akimwangalia kwa hasira sana. Mbuse na Otara wote walikuwa wamepoteza fahamu baada tu ya kurushiwa korongoni. Eagle akamsogelea zaidi Okra, kisha akamnyanyua kwa kutumia mdomo wake mkubwa sana uliochongoka, kisha akamtupia korongoni. Kitabu kikawa pale chini. Eagle akasogea kisha akawashusha Mbuse na Otara. Ghafla yule eagle akawa anabadilika, mwisho akawa binadamu. Alikuwa ni Maziku aliotumia uchawi wake kubadilisha kuwa yeye ajibadilisha awe eagle mkubwa ili awasaidie Mbuse na Otara. Alikuwa na urafiki mkubwa sana na Otara. Akamsogelea Otara kisha akamshika kwenye kidole chenye pete. Pakatokea miale fulani ambayo iliingia kwenye mwili wa Mbuse. Ghafla Mbuse akawa anakohoa. Maziku akapotea pale kimeujiza. Hakutaka Mbuse wamuone. Mbuse akawa amerudisha fahamu, lakini akiwa hana jeraha hata moja mwilini mwake. Maziku alimsaidia pakubwa sana. Basi bwana, kwanza alijishangaa namna alivyo. Hakuwa hata na maumivu mahali popote. Kando yake akamwona Otara akiwa amelala, kitabu kikiwa pembeni. Kitu cha kwanza alikiokota kitabu haraka, maana ndiyo ilikuwa hazina pekee itakayowasaidia mbele ya safari. Kisha akamwamsha Otara. Otara, Otara, siamini kama tumekutana tena Otara, akasema Mbuse huku chozi likiwa linamubujika. Kwake ulikuwa muujiza mkubwa sana. Mbuse, ni Mungu pekee, sio kwa ujanja wangu. Nahisi nilikuwa nimekufa kabisa. Hivi imewezekana vipi tukawa hai tena? Akauliza Otara huku akiendelea kumshangaa Mbuse namna alivyo. Wakati huo akiwa na hema na akiwa na mashaka makubwa sana, yaani alikuwa na mshangao mkubwa sana. Hakuwa hata na alama ya damu mwilini mwake. Otara aliangalia chini, aliona nyayo ya binadamu. Nyayo hiyo ilikuwa ni ya jamii ya Maziku. Basi akajua ni Maziku ndiye aliyewasaidia. Nusura, chozi lilimtoka kwa furaha. Akamkumbatia Mbuse. Hakutaka kumwambia chochote tena. Ilikuwa ni furaha sana kwake. Alifurahi sana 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 muda ule.
Basi akawa amemshikilia pale wakiwa wanaendelea kufurahi. Mbuse akaanza kusema, hapa sio sehemu salama kwetu Otara, tuondoke kabisa, akasema Mbuse. Na hatimaye wakajikusanya, kisha safari ya kuelekea kuzimu ikaendelea. Furaha na amani vilirejea kwenye maisha yao. Mbuse alijitoa sana hata kuweka maisha yake rehani ili kumsaidia Otara atimize tu ndoto yake. Akamweleza Otara kuwa baba yake alikuwa ameuawa na Okra ndiye aliyefanya kitu hicho, kisa tu kitabu ambacho wao walikuwa wamekiiba. Ilikuwa ni taarifa ya huzuni sana kwa Otara, kama ambavyo ingekuwa taarifa mbaya kwa mtu mwingine yeyote kupata taarifa kwamba baba yake amekwisha kuuawa na mtu fulani. Alimchukulia Mzee Magome kama baba mzazi, maana alimlea akiwa mdogo kabisa. Nisamee mimi kwa kukuingiza huku Mbuse. Kama sio mimi basi usingelifika huku, hata baba yako asingeliuawa. Pole sana ise, afu nisamehe pia, akasema Otara akionekana kutawaliwa na huzuni sana. Usijali Otara, wewe sio sababu, bali nimeamua kujitolea kwa ajili yako. Vipi kama baba yangu angelikuwa wewe kwa ajili ya kafara? Vipi ingekuwaje hapo? Akauliza Mbuse akiwa amemshika bega Otara. Lakini ulipaswa kubakia pale Mbuse kwa ajili ya baba yako. Sitaacha kujiona nimesababisha wewe uwe yatima. Siwezi kuacha. Nitajifikiri kila wakati kwamba mimi ndio nimesababisha wewe kuwa yatima, Mbuse, akasema Otara akiwa na hali ya huzuni. Iliwachukua Mbuse na Otara zaidi ya siku 7 kufika lango la kuzimu. Otara alishangaa mno. Akamuuliza Mbuse, hili ndio lango la kuzimu? Ndiyo, wafu wanaishi humu. Wote waliopoteza maisha wanaishi tena kuzimu. Hii ndiyo dunia ya wafu, Otara, akasema Mbuse. Macho alimtoka Otara akiwa analiangalia lango la chuma. Lilikuwa lango kubwa lenye kuwaka moto. Kelele za watu kulia kila saa zilisikika. Sasa wanalia nini Mbuse? Au wanalilia nini? Otara, mimi sijui. Kwa kweli sijui sana, lakini kwa mujibu wa kitabu hapa ni kuzimu. Tukiingia humu huenda tutamwona mama yako mzazi, akamjibu Mbuse. Na Otara akatabasamu baada ya kusikia kauli ya Mbuse iliyompa tumaini kubwa sana la kumpata mama yake. Ina maana mama yangu ni mfu, si ndio Mbuse? Je, nitaweza vipi kurudi naye duniani? Akauliza Otara pale. Mbuse akashusha pumzi kisha akamwambia, sio wote walio hukumo kwamba ni wafu Otara, ila asilimia kubwa wanaishi wafu. Kama ni mfu itakuwa ni nafasi yako ya kumwona pekee, lakini kama si mfu tunaweza kuondoka naye kwa kutumia njia tuliyokuja nayo. Mbuse alimjibu majibu hayo Otara, na hatimaye Otara hakuishiwa maneno, akaendelea kuongea. Oh, basi naomba mama yangu asiwe mfu aisee. Aisee, natamani kupata malezi ya mama yangu. Pengine atanieleza baba yangu yuko wapi. Huenda bwana, ila Otara, huku kuzimu kunatisha sana. Si mahali ambapo tunaweza kukaa kabisa huku, akasema Mbuse. Alafu wakaanza kusikia msukumo. Lango la kuzimu lilikuwa likifunguliwa. Mbuse na Otara Wakajificha kwenye mti mkubwa ambao ulikuwa kando ya lango hilo. Macho na masikio yao yalikuwa ni kutaka kuona kwamba ni kwa nini lilikuwa limefunguliwa. Mara wakauona msafara wa wafu wakiingizwa kuzimu. Walikuwa wamevalia nguo nyeupe mithili ya sanda. Walikuwa wamefunika vichwa vyao. Mbuse akamwambia Otara, ni lazima tutumie mwanya huu kuingia Otara. Tunaingiaje? Ona walivyovaa Mbuse. Usiogope, twende, akasema Mbuse, kisha akamvuta Otara wakajichanganya kwenye msafara huo. Miongoni mwa waliokuwa wakiingia hapo alikuwemo Jini Lulu ambaye alitumwa na mfalme wa majini kwa ajili ya kumchukua Sauda na Otara. Basi bwana akawaona Mbuse na Otara wakiwa wanaingia kuzimu. Mbuse na Otara hawakujua kuwa safari yao ilikuwa na kikwazo kikubwa sana kufika. Basi wakajikuta wakiingia kuzimu wakiwa wazima kabisa. Otara akawa anakuona kuzimu namna kulivyo. Lakini Lulu alivyomsogelea Otara alitambua kuna nguvu kubwa ya ziada, kitu ambacho kilimshangaza sana. Nguvu hiyo bana ni kwamba ilitokana na pete na kile kitabu cha kichawi ambacho kilikuwa kwenye begi lake. Akawa amempa shauku Lulu ya kuanza kumfuatilia Otara ili ajue ni kwa nini ana nguvu kubwa kiasi hicho. Taratibu akaanza uchunguzi. Kwa nini wanalia wale Mbuse? Akauliza Otara akiwa anawaona wafu wakiwa wanalia. Mbuse akamjibu, wale bwana wamefika huku kwa kuwa wakichawi, hawana uwezo wa kurudi tena duniani. Ulisema mama yako ulikuwa ukimwona akiwa sehemu gani? Akauliza Mbuse akiwa anamuuliza Otara. Ah, bwana, alikuwa kwenye geji ya chuma akiwa amefungwa minyororo, akasema Otara, na Mbuse akafikiria. Ikabidi watafute sehemu waanze kusoma kitabu kujua ni wapi kilipo, yani ni mahali gani ambapo hizo geji za chuma zilipo. Kitabu kikawaelekeza kuwa geji hizo zilikuwa mahususi kwa ajili ya kufungia wafungwa wale wa kijini. Otara, basi mama yako ni mzima, isipokuwa ni hatari sana kumfikia. Kwa nini unasema hivyo Mbuse? Mbuse, kwa nini unasema hivyo aisee? Wapo waliomfungia, kwa vyovyote kuna ulinzi mkali humo, akajibu Mbuse akiwa amejishika kiuno. Kwa hiyo safari yote ya mateso tulioifanya leo hii tuishie hapa kweli? Akasema Otara, na wakati huo lango la kuzimu likiwa linafungwa, tayari wafu walikuwa wameshamaliza kuingia. Sina maana hiyo Otara, sina maana hiyo kabisa. Tutaenda kumkomboa, lakini itatubidi kuwa makini sana. Majini wapo kila mahali. Huku kuna majini kila mahali, na pia wanakitafuta sana hicho kitabu, hivyo kuwa nacho makini sana, vinginevyo tutapotea huku kuzimu, akasema Mbuse. Dunia ya wafu ilikuwa ya kutisha sana kwa kweli. Yaani miti ilikuwa ikizungumza, ilikuwa ikiwaka moto na moto usiozimika kabisa. Palikuwa shakalabakala mithili ya sehemu iliyopigwa bomu na kuharibika kabisa. Harufu mbaya zilikuwa zimetapakaa kila kona. Twende. Mbuse akamshika mkono Otara. Wakati huo mama yake Otara akiwa kwenye geji alianza kuhisi kama mtoto wake yupo karibu. Alihisi kabisa mtoto wake yuko karibu naye, kitu ambacho kilimfanya atabasamu kwa mara ya kwanza tangu awekwe hapo kwa miaka mingi. Na ni miaka mingi tokea Otara akiwa mtoto hadi anakuwa kijana mkubwa. Tahadhari Ilikuwa ndio kitu ambacho Mbuse alikuwa anakihusudu sana kutokana na namna ambavyo kwa uchache alifahamu siri fulani. Na alikuwa amefahamu siri fulani hivi sababu naye alikuwa mchawi pia. Mbuse na Otara wakakatiza katikati ya misitu. Ilikuwa ni misitu yenye miti ambayo inaweza kuongea, huku wakifuata ramani ya kuelekea mahali ambapo mama yake Otara alikuwa amefungwa huko. Mbuse, una hakika kuwa ni huku? Akauliza Otara akionekana kupoteza kujiamini kabisa. Otara, kitabu kinasema tupite njia hii. Hakuna namna tunaweza fika kwenye hizo geji zaidi ya kufuata mwongozo wa kitabu. Ukumbuke kwamba hatujui kitu sisi mazingira haya, bali mwongozo wetu ni hichi kitabu. Kwa hiyo lazima tukifuate. Hakuna aliyewahi kuja huku, mimi sipafahamu, wewe pia upafahamu. Hivyo kuwa na subira, mambo mazuri hayataki haraka. Akasema Mbuse maneno hayo na Otara akaitikia kwa kutikisa kichwa tu. Wakaendelea na safari yao. I say, huku si kuzuri kabisa Otara. Kama una njaa, inatubidi tuvumilie hadi tutakapotoka. Hakuna chakula huku, kila kitu kimekaa kimeujiza ujiza sana. Kila unachotazama ukasema pengine hata ni chakula au ni nini. It's all about miracles. Akasema Mbuse wakiwa wanaendelea kutembea kuelekea mbele. Walitembea kwa umbali kiasi kwamba walitaka wachoke. Lakini kwa sababu walikuwa na shauku, walijipa moyo, kwa hivyo walitembea kwa umbali kiasi chake hadi kufika karibu na geji hizo. Nyuma yao alikuwepo Lulu ambaye alipewa mamlaka ya kuhakikisha anamkamata Otara na kumpeleka katika ufalme wa majini. Hakuna aliyefahamu, yani kulikuwa na usiri mkubwa sana. Kwa hivyo kati yao hakuna aliyefahamu ukweli huo. Hakuna aliyefahamu hata kidogo. Bado Lulu alikuwa na maswali mengi kuhusu kijana Otara. Alikuwa na nguvu gani ya ziada? Ni nguvu gani hiyo ya ziada ipo katika mwili wake? Lulu alikuwa na mawazo mengi sana na maswali mengi kuhusiana na Otara. Akajiuliza sana akiwa amejificha nyuma ya mti. Kila walivyopiga hatua walianza kuhisi kuwa kuna kitu kinachowafuata kwa nyuma. Otara alikuwa wa kwanza, akasimama. Walisikia sauti lakini zilikuwa ni za hisia tu. Husikii Mbuse? Akauliza Otara. Mbuse akamvuta Otara wazidi kusogea mbele huku akijifanya kuwa hakuna tatizo. Otara, kwa nini unakuwa hivyo lakini? Kama kuna adui atajua kuwa umemshtukia, twende mbele. Hata mimi nimesikia kuwa kuna kitu kinatufuata kwa nyuma na kuna sauti nazisikia moyoni mwangu, lakini twende mbele. Akasema Mbuse, na Otara akaitikia kwa kutikisa kichwa huku hofu ikiwa imemtawala sana. Jasho lilikuwa likimvuja kwa hofu. Jasho lilikuwa likimvuja sana sana sana. Na hii ni kutokana na uoga ambao ulikuwa umemwingia. Basi wakazidi kupiga hatua kuelekea mbele zaidi. Mbele wakaziona hizo geji zikiwa zimefungwa juu ya mawe makubwa sana. Kando kukiwa na fisi ambao waliwekwa hapo kama walinzi, yani walinzi wa kumlinda mama yake Otara. Shhh! Akasema Mbuse baada ya kumwona Otara akitaka kuanza kuropoka. Otara, Otara, ukiwa hivyo hatuwezi kufanikiwa chochote kile. Uvae moyo wa kiume basi. Mbona ulikuwa hivyo bana? Akasema Mbuse akiwa anamtazama Otara kwa macho makavu kabisa. Ni mama yangu yule Mbuse. Yule ni mama yangu.
Akasema Otara akiwa anatokwa na machozi. Alimuona mama yake ambaye alikuwa akimuona kwenye ndoto pekee. Fisi wakubwa walikuwa wakilizunguka geji ambalo mama yake Otara alikuwa amefungwa mule. Hisia kuwa mtoto wake yupo karibu zilianza kumjia Sauda na kuongezeka kadiri ambavyo Otara walikuwa wakisogea karibu. Sasa akajikuta akitabasamu licha ya kuwa katika hali mbaya. Lulu akiwa amejificha aliweza kuona namna ambavyo Mbuse na Otara walivyokuwa wakipanga namna ya kwenda kumtoa mama yake Otara. Oh, nitakunasa Sadifa, akasema Lulu. Alikuwa akilifahamu jina la Sadifa na sio Otara. Sasa tunafanyaje Mbuse? Akauliza Otara. Ulinzi wake sio wa kitoto Otara. Inabidi tuwe makini kweli kweli. Lakini mimi nina hii pete Mbuse. Niliipata wakati nakuja huku. Hii pete ina maajabu sana. Hatuwezi kuitumia kufika pale. Hiyo pete ndio ipoje kwani? Maana sijui kuhusu hilo Otara. Hii pete bana ina maajabu makubwa sana Mbuse. Chochote unachokitaka unaweza kukipata kama ukiambia unataka nini. Ilikuwa kama kichekesho kwa Mbuse, ila Otara alishawahi kuitumia hiyo pete. Mbuse akataka kuthibitisha. Sasa hebu iambie ilete chakula hapa, akasema Mbuse huku akiwa ameegemea mti. Lulu alikuwa akiwaangalia tu akina Otara. Alihitaji zaidi na zaidi kujua ni kwa nini Otara alionekana kuwa na nguvu ya ziada kwenye mwili wake. Bana, Otara akaiangalia pete kisha akasema, ewe pete, naomba uniletee chakula, nina njaa sana, akasema Otara, na ghafla vyakula vikaonekana chini vikiwa kwenye sahani zenye thamani kubwa sana. Wow! Otara, kitabu cha uchawi kinaweza kisiwe na nguvu mbele ya hii pete. Hakika hiyo pete ina maajabu sana, akasema Mbuse akiwa anakaa ili aanze kula, maana alikuwa akisikia njaa sana. Ndipo Lulu akaja kugundua, oh, kumbe una pete ya ajabu, akajisemea Lulu na kisha akaondoka hapo. Mbuse, nakwambia bwana, akaanza kukila kile chakula kizuri kilicholetwa kwa nguvu ya pete ya ajabu. Kaa tule Otara, akasema Mbuse akiwa amejaza chakula mdomoni. Akawa anasema kwa kurudia, Kaa tule aise. Kaa tule Otara, alizidi kusema akiwa bado ana chakula mdomoni. Palikuwa na nyama, ndizi, juisi ya zabibu, maji yaliyopoa. Yaani ilikuwa ni raha kubwa sana kwao. Otara akamwangalia mama yake kisha akaketi ili naye apate chakula. Walikula kwa pupa sana sababu ya njaa waliokuwa nayo, njaa ambayo walikuwa wakitembea nayo, njaa iliyowatesa sana. Walikula hadi wakawa wamekinai, wakakaa kama malofa fulani hivi ambao hawakuwa na jambo la kufanya kabisa. Mbuse, tunafanya nini kuhusu mama yangu? Nimekuonesha jinsi pete inavyofanya kazi. Oh, sasa Otara, si unaona walinzi wa geji ni fisi. Je, pete inaweza kutugeuza kwa simba ili tuwe na nguvu ya kuwafukuza wale fisi? Inawezekana kweli kuwa simba Mbuse. Ila inawezekana kweli Mbuse? Hiyo pete haiwezi kushindwa.
Ni lazima tufanye hivyo, vinginevyo hatutaweza kufanikisha chochote kile, akasema Mbuse akiwa anadonoa donoa chakula kidogo. Basi sawa, hebu tuangalie uwezekano wake. Kama vipi nigeuze mimi niwe simba, tuongozane hadi pale, akasema Mbuse. Na hatimaye wakakubaliana kuwa Mbuse ageuze awe simba ili wale fisi wawili wale wapate kuondoka pale kwa sababu ya kumkimbia mfalme wa mwituni, ili Otara aweze kumfungulia mama yake kisha waondoke naye. Japo Otara alikuwa amekubali, lakini hakuwa na imani kuwa Mbuse angeliweza kuwa simba eti kwa kutumia pete hiyo. Ingawa iliwapa chakula, lakini kubadilisha binadamu kuwa mnyama aliona ni kazi ngumu sana isiyowezekana kabisa kabisa kwa imani ndogo kabisa. Akasema, ewe pete, naomba rafiki yangu ageuke kuwa simba, akasema Otara, kisha akasubiria kuona kama Mbuse anaweza kubadilika. Oh. Zikapita sekunde kadhaa, Mbuse hakubadilika kabisa. Otara, sema kutoka moyoni mwako, huenda huna imani. Yaani huenda wewe huna imani na hilo jambo unalolisema, na ndio maana pete inashindwa kufanya muujiza, akasema Mbuse. Na basi Otara akaufungua mdomo wake akayatamka yale maneno kwa hisia nzito sana, akiwa amefumba macho yake. Ukimya ukawa mkubwa akiwa amefumba macho yake. Mara akasikia ngurumo nzito ya simba. Alipofungua macho yake akamwona simba akiwa mbele yake. Hakuamini macho yake. Mbuse alikuwa amebadilika kwa simba kutokana na muujiza wa ile pete. Otara akajikuta akiwa anaogopa. Mara yule simba akawa anatembea kuelekea zilipo geji. Kishindo kikubwa na ngurumo zikaendelea kusikika kutoka kwa simba. Wale fisi wanaolinda geti walipomwona simba mkubwa akiwa anafika mahali pale ambapo walikuwepo wao, ikabidi watawanyike kwa hofu kubwa sana. Haraka Mbuse akakimbilia kwenye geji ambayo mama yake alikuwa amefungiwa. Akafungua geji. Mshangao mkubwa ukamkuta Otara. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi alijikuta akiwa karibu na mama yake. Hata mama yake alimtambua Otara kuwa ndiye kijana wake aliyemwacha akiwa na miaka 3 tu. Chozi likamtoka Otara. Mama yake alikuwa dhaifu sana. Alikuwa amekonda sana, roho ilimuuma sana Otara. Akapiga goti na kumshika mama yake. Mama, mama, akaitika mama yake. Otara alikuwa akihema. Alikuwa akihema kwa shida sana. Ghafla upepo mkali ukaanza kusogea kwenye geji. Jini Lulu alikuwa amejiandaa kuwachukua Otara na mama yake. Alipoona hivyo, Otara akambeba mama yake na kumtoa kwenye geji. Hakuwa na nguvu ya kusema anaweza pengine akambeba mama yake na kukimbia naye mgongoni. Mbele yake alikuwepo yule simba, Mbuse yule. Akadandia juu ya mgongo wa simba kisha akamwambia, "Twende Mbuse." Haraka simba akaanza kukimbia kuelekea geti la kutoka hapo, yani hapo kuzimu. Upepo ule mkali ulipofika kwenye geji, Lulu akaonekana akagundua kuwa tayari Otara alikuwa ameshamtorosha mama yake. Akaanza kuwafukuzia kwa kutumia safari ya upepo. Simba akawa anakimbia kwa nguvu na spidi kali. Wakakimbia huku Lulu akiwa nyuma yake. Alidhamiria kumkamata Mbuse na mama yake ili angalau awapeleke ujinini kama ambavyo aliagizwa na mfalme wa majini. Jini Lulu alipanga Kuwakamata Otara na mama yake kabla ya kufika getini. Geti hilo lilikuwa limefungwa. Otara akawa anaiomba pete ili afanye muujiza wa kufungua geti hilo ambalo lilikuwa ni kubwa kweli. Walikuwa wameshakaribia hapo. Otara akawa anaomba sana, lakini pete haikufanya muujiza wowote ule. Wakati huo Jini Lulu alikuwa akifanya hiyo safari ya kuhakikisha kwamba anawakamata Otara na mama yake. Kila alipogeuka nyuma, aliona upepo mkali sana ukielekea wafukuzia wao. Kila alipojaribu kuangalia, bado upepo ulikuwepo, bado uko spidi ukiendelea kuwafukuzia. Simba, yani yule Mbuse, akazidi kuongeza spidi huku Otara akiendelea kuiomba pete ifanye muujiza waweze kutoka kuzimu. Lango halikufunguka. Jini lilizidi kuwasogelea huku wao wakiwa wanazidi kupoteza tumaini. Otara akazidi kuiomba pete mlango ufunguke. Ukaribu wa Jini Lulu kwa Otara ukazidi kuongezeka. Presha ikawa kubwa sana. Na ghafla geti likafunguka wakiwa wameshafika getini. Lango likawekwa pale na likaweka upenyo. Wakati wanaruka ili wavuke, Otara akaiomba pete ili mlango wa kuzimu ufungike tena. Kweli safari hii pete ilimfanyia muujiza haraka sana Otara. Wakavuka huku lile lango likiwa linafunga. Wakasimama nje, wakaangalia upepo. Wakazidi kuangalia ule upepo ulivyokuwa unakuja kwa kasi. Basi dua za Otara ni mlango ufunge. Yaani ufunge haraka kabla ya upepo huo mkali mithili ya kimbunga haujapita hapo langoni. Lango likawa linajifunga, lakini Lulu kwa kuwa alikuwa na nguvu ya upepo akapenya kwenye mwanya mdogo sana ambao binadamu wa kawaida asingeweza kupita. Ilimshangaza sana Otara. Ghafla upepo ukapotea, wakati huo taswira ya sura ya Lulu ikionekana mbele ya mlango. Otara akajikuta akizubaa, akimwangalia Lulu tu. Alihisi kama alishawahi kumwona mahali. Yes, ni kweli alimuona miaka mingi sana akiwa mtoto. Kumbukumbu ikaanza kucheza kwenye akili yake. Lulu akasogea taratibu hadi waliposimama akina Otara, lakini ghafla Otara akavutwa kwa nyuma. Alipogeuka alimuona Mbuse. Alikuwa tayari amerudi kwenye umbile la kibinadamu. Wakamchukua mama yake Otara, wakazama naye msituni kwa ajili ya usalama wao. Hatimaye akatembea kwa umbali huku akiwa wanapokezana kumbeba mama yake Otara. Ikafika mahali Mbuse sasa akawa amechoka sana. Akamshusha mama yake Otara, kisha naye akakaa chini akiwa na hema juu juu. Otara akamsogelea mama yake na kumtazama namna alivyo dhaifu akiwa amepoteza fahamu. Chozi lilimtoka Otara. Hakuamini kama alikuwa amekutana na mtu ambaye alikuwa akimuona ndotoni pekee. Mtu aliyefikiria kuwa ni mama yake. Ndiyo, alikuwa ni Sauda, ndiye mama yake mzazi. Mbuse, asante sana. Asante kwa kuyatoa maisha yako kwa ajili ya mama yangu. Asante sana, akasema Otara akiwa anamtazama Mbuse. Usijali Otara, ndio maisha bana. Sio kila jambo unaweza lifanya peke yako. Mimi ni sehemu ya maisha yako. Kwa kweli hata usiwaze. Baada ya baba yangu kuuawa, sitokuwa na mahali pengine pa kuishi. Ikibidi tukitoka tutaishi pamoja tena mbali kabisa na kijiji chetu, akasema Mbuse kwa majonzi makubwa sana.
Tunaelekea wapi kwa sasa Mbuse?
Tazama kwenye kitabu, akajibu Mbuse, na Otara akakitoa kitabu kwenye begi. Alipofunua, cha ajabu kabisa ni kwamba kitabu hicho kilikuwa cheupe, hakikuwa na maandishi yoyote yale. Macho yalimtoka pima sana sana Otara.
Mbuse, kitabu hakina maandishi yoyote,
akasema Otara, na Mbuse hakuonesha kushtuka kabisa, akatabasamu tu, kisha akamwambia Otara, Najua kitabu hiki hakikupaswa kuingia kuzimu. Endapo kitaingia, basi uchawi wote utabaki kule. Na ndiyo maana unaona hakuna andishi lolote lile.
Ina maana ulikuwa unajua hilo?
Ndiyo, nilikuwa najua Otara.
Tutatoka vipi bila msaada wa kitabu?
Unakumbuka nilikwambia tutakuja wote, lakini hatutorudi wote? Unakumbuka hilo?
Kwa hiyo ulikuwa unamaanisha nini?
Utanielewa mbele Otara. Ngoja nimbebe mama tuendelee na safari, akasema Mbuse akionekana kujua baadhi ya siri za kichawi. Otara akajikuta akiwa katika hali ya mshangao mkubwa sana. Akawa hajaelewa kauli ya Mbuse. Akajikuta akimfuata Mbuse bila kujua kwamba wanaenda wapi, maana njia waliokuwa wakipitia ni tofauti kabisa na ile ambayo walikuwa wamekuja nayo. Safari yao iliwachukua masaa mawili kabla ya kufika mahali ambapo palikuwa na bonde kubwa sana ambalo chini palikuwa panapitisha maji kwa kasi sana. Alipofika hapo akamwambia Otara, inabidi tupite hapa Otara.
Tutapita vipi Mbuse wakati maji yako mengi na yanapasua vile? Huoni kama tutahatarisha maisha yetu?
Mbuse akamshusha mama yake Otara ambaye alikuwa amepoteza fahamu, kisha akamwambia Otara, nilikuwa najua kila kitu kuhusu kuzimu Otara. Maisha tuliyoishi yatanipa kumbukumbu isiyofutika maishani mwangu. Nitakukumbuka hata kama nikiwa kwenye ulimwengu mwingine, akasema Mbuse kwa huzuni sana.
Unamaanisha nini Mbuse? Mbona nashindwa kukuelewa rafiki yangu?
Akahoji Otara akamshika mkono Mbuse. Otara, siku zote nilikuwa nakuchukulia kama ndugu niliyezaliwa naye tumbo moja. Sikupata kukutazama kama mtoto usiye na wazazi. Leo umempata mama yako, kwangu ni faraja sana. Ili maisha yako na mama yako yawe salama, ni lazima mimi nibakie huku. Wewe na mama mrudi duniani. Akasema maneno hayo Mbuse, na Otara akashtuka sana.
Unasemaje?
Ndiyo, mengi huyajui Otara. Majini yatakusumbua, mashetani yatakupa wakati mgumu, na hatimaye mtarudi tena huku. Mimi nabaki kwa ajili yenu. Akasema maneno hayo Mbuse huku akiwa anadondosha machozi.
Ina maana ulipanga iwe hivyo, si ndio Mbuse? Nakuuliza, ulipanga iwe hivyo?
Akauliza kwa jazba Otara huku akimtikisa Mbuse. Utanisamehe sana Otara. Nitayalinda maisha yako kwa siku zote nitakazokuwa hai. Nitaishi hapa kwa muda wote. Nitakukumbuka. Ila kaa utambue kuwa siku nikifa utakuwa mwanzo mpya wa maisha mabaya sana kwako na kwa mama yako. Majini na mashetani watarudi kwa ajili yenu. Mimi naziba njia hapa na naziba hapa kwa wakati tu, Naziba hapa kwa wakati wewe na mama mnarudi duniani, akasema Mbuse, na Otara akalia sana. Akajaribu kumwomba Mbuse kwamba warudi pamoja duniani, lakini Mbuse akashikilia msimamo kuwa anafanya hivyo kwa ajili ya kuwalinda Otara na mama yake. Wakiwa wapo hapo bado ukaanza kuvuma ule upepo mkali ulioambatana na vumbi. Ilikuwa ni ishara kuwa Lulu alikuwa akija kwa ajili ya kumchukua mama yake Otara pamoja na Otara. Otara, mchukue mama haraka, akasema Mbuse akiwa anageuka kutazama upepo ambao ulikuwa unavuma kwenye msitu. Otara akajikuta akiwa anachanganyikiwa kila alivyofikiria swala la kumwacha Mbuse hapo. Haraka akambeba mama yake.
Napita vipi Mbuse?
Itumie pete yako Otara, akasema Mbuse akiwa anautazama upepo huo mkali namna ambavyo ulivyokuwa unakuja kwa kasi ya ajabu sana hadi baadhi ya miti ilikuwa ikipasuka na mingine kuanguka. Otara akawa anaangalia namna upepo ulivyozidi kusogea. Nenda Otara. Otara, nenda. Ukivuka mto utakuta njia ya kurejea duniani. Otara, nenda, akasema Mbuse kwa sauti kubwa. Na Otara akaiomba ile pete itengeneze njia pale kwenye bonde ili apite na mama yake. Na kweli haraka pakawa na kidaraja, kidaraja kilichokuwa kinang'aa sana. Mbuse alikuwa akiyajua mengi ya ajabu sana. Otara akawa anapita na mama yake haraka huku chozi likizidi kuchuruzika. Chozi hilo likawa linamdondokea mama yake aliyembeba kwa mbele. Mbuse akawa anamwaga Otara, na baada ya kumaliza kuvuka lile daraja, basi lile daraja likajiondoa, pakawa na lile bonde ambalo liliwatenganisha Mbuse na Otara. Lakini alipofika upande wa pili, aliona baadhi ya nyumba za nyasi kwa mbali sana. Hata hali ya hewa ilikuwa imebadilika na tayari Otara alikuwa amefika duniani. Roho ilimuuma Otara, kumbe walikuwa wamefika mwisho na Mbuse. Lakini Mbuse alitaka kubakia kule ili amlinde Otara. Kila alivyojaribu kuzungumza na kumuita Mbuse, sauti hiyo iliishia karibu tu. Taratibu pakawa panajifunga, na ghafla pakaonekana mlima mkubwa sana wa mawe. Ilikuwa ni kama ndoto kwa Otara. Hakusikia wala kuona chochote zaidi ya kelele za wanakijiji. Akili ikarudi kwa mama yake, akamweka chini. Kisha akaanza kumwamsha mama yake kwa uchungu sana. Alikuwa analia,
"Mama, amka mama. Mimi mwanao Otara, mama, amka. Amka mama,"
akasema Otara kwa uchungu mkubwa sana. Alikuwa na maumivu mara mbili. Kwanza mama yake na pili kumpoteza rafiki yake kipenzi. Hapakuwa na njia nyingine ya kurudi kuzimu, sababu kile kitabu chenye siri kilikuwa kimefutika. Mara akasikia watu wakizungumza. Karibu na mlima huo palikuwa na njia. Walikuwa ni wanakijiji kadhaa ambao walitoka kukata kuni, wakamwona Otara hapo. Haraka wakajua mtu huyu ana tatizo fulani. Basi bana wakamfuata Otara pale mahali alipokuwa amekaa. Mama yake alikuwa amelala kando na Otara alikuwa na mawazo sana. "He? Mbona umekaa huku?" Akauliza mama mmoja kati ya wale waliokuwa wanapita pale.
"Mama yangu. Mama yangu.
Kauli moja tu ikawafanya wamsogelee mama yake Otara. Hawakuwa na maswali mengi, walijua wanahitaji kutoa msaada pale. Wakamkimbiza mama yake Otara zahanati ambayo ilikuwa karibu pale. Na Otara akaulizwa mengi sana. Alipofikiria kuambia kuwa alienda kuzimu, akaanza kujiona hawezi kuaminiwa na watu hao. Akachagua kukaa kimya. Aliona kabisa kwamba kila kitu ambacho angeweza kuambia wasingeweza kumwamini. He decided to be silent. Mara daktari akaja. Eti huyu alikuwa anaishi wapi? Mbona anaonekana hana chochote katika mwili wake? Si madini, si maji, wala chakula. Alikuwa anaishi wapi? Akauliza daktari. Ulikuwa ni mwendelezo wa maswali ambayo Otara alishindwa kuyajibu kabisa. Tulikuwa tunaishi porini, akasema Otara akiwa anamjibu daktari, na wote wakatazamana. Pori gani? Daktari yule aliuliza. Kijiji cha Ibena. Ibena ipo hapa hapa. Wewe, Ibena? Ndiyo. Ipo hapa hapa Mwanza? Akauliza daktari akiwa na shauku ya kutaka kuelewa kila kitu kuhusiana na mgonjwa yule. Akawa amefungua akili ya Otara kuwa walikuwa wametokea Mwanza. Mwanza? Mwanza? Ndiyo. Kwa kweli Otara alikaa katika hali ya mshangao sana. Masaa mawili yakapita. Mama yake Otara alikuwa ameamka, lakini hali yake haikuwa nzuri. Alikuwa amedhoofu kweli kweli. Na Otara alikuwa naye katika hali ya huzuni sana, akiwa hajui ni nini kuhusu mama yake kitaendelea. Basi bana, Otara alikuwa mbele ya mama yake ambaye alikuwa anaonekana kama kichaa. Sauda alipomwona mtoto wake akamwita, Sadifa, Sadifa. Chozi likamvuja Otara. Chozi likamtoka daktari akiwa anawaangalia tu. Mama, mama, akaita Otara huku chozi likiwa linamvuja mithili ya maji. Nakupenda sana mwanangu, akasema Sauda, na ukimya ukatawala. Otara naye akawa anajinamia. Pole kijana, ndiyo maisha, alisema daktari, na kisha akamtoa hapo Otara akiwa analia. Daktari akaufunika mwili wa mama yake Otara. Sauda alikuwa amekufa pale pale kitandani. Otara alilijua hilo alipokuwa amemshika mkono. Kifo cha mama yake Otara kilifungua ukurasa mpya wa maisha ya Otara. Aliishi Sengerema, akajikita na uvuvi, akapata mke na mtoto mmoja. Muda ulienda, miaka ilikimbia sana. Siku moja usiku alikuwa amelala na mke wake na mtoto wake. Akasikia mlango ukigongwa. Ulikuwa ni usiku mwingi sana, akaamka. Alikuwa amejenga nyumba ya vyumba viwili na sebule. Akaelekea mlangoni. Akakuta kuna barua imepenyezwa mlangoni pale. Hakutaka kuifungua, bali akaufungua kwanza mlango. Hakumwona mtu yeyote yule. Hatimaye akajiuliza ni nani aliyekuwa akigonga mlango usiku huo. Akaufungua mlango huku akisikia sauti za kukoroma za mke wake na mtoto wake. Hakupoteza muda, akarudi kitandani na kuketi akiwa ameshikilia ile barua. Hatimaye akaifungua. Akakutana na maandishi yaliyokuwa yameandikwa, usijisahau Otara, bado unatafutwa.
Haraka akagundua kuwa ulikuwa ni mwandiko wa rafiki yake wa karibu aliyempoteza miaka mingi, na si mwingine ni rafiki yake, yani Mbuse. Akakimbilia kufungua mlango, akakimbilia nje huku akimuita Mbuse kwa sauti ya juu sana. Aliita hadi alichoka. Akajikuta amekaa nje ya nyumba akiwa analia. Maisha ya Otara yakaanza kukosa raha na amani. Akajikuta akikumbuka mambo ya zamani. Akawa na shuhuda ya kutaka kurudi kule katika kijiji cha Ibena kwa kuhisi huenda Mbuse anaishi huko. Kulipopambazuka akamweleza mke wake kuwa anataka kusafiri mara moja. Mbona ghafla hivyo Otara? Akauliza mke wa Otara. Nimewakumbuka wazee tu. Sitochelewa mke wangu. Alisema maneno hayo Otara, na mke wa Otara hakuwa na chaguo bali kumpa baraka zote Otara ili arudi kijijini Ibena. Akamficha mke wake kuhusu maisha yake aliyoishi huko nyuma, na mke wake akawa hajui chochote, hajui maisha yote ambayo Otara alikuwa ameyapitia. Baada ya siku 3, Otara akafunga safari ya kuelekea kijijini Ibena, kijiji ambacho kilijaa uchawi. Ni uchawi mwingi sana, uchawi wa kutisha ulikuwa umejaa kijijini pale. Kijiji ambacho alilelewa na mzee Magome miaka mingi iliyopita. Aliondoka akiwa kijana, anarudi akiwa mwanaume kamili. Lengo la kurejea Ibena ni kumtafuta Mbuse. Hisia zake zilimtuma kuwa Mbuse anaishi huko Ibena. Mpendwa mfuatiliaji wa simulizi yetu hii, nikushukuru sana kwa kuendelea kubaki na mimi mwanzo tulipoanzia mbali sana katika simulizi yetu hii mpaka sasa ambapo tumefikia mwisho. Ni mwisho wa season ya pili ya simulizi hii. Mpendwa mfuatiliaji, unahisi ni nini kitaendelea katika safari ya Otara? Ni jambo gani ambalo litamsibu Otara? Je, kule kijijini anapokwenda atampata Mbuse? Je, kama akimpata ni nini maisha baada ya kuonana na Mbuse? Na kama hatompata, je, majini ambao walikuwa wakimtafuta watakuja kumpata Otara? Wataishi na Otara? Otara ni nini kitamtokea? Na kama yeye huenda atadhuriwa ama vinginevyo, habari gani kuhusu maisha ya mke wake? Na je, mke wake atafahamu kwamba Otara aliwahi kuishi maisha ya ajabu huko nyuma? Vipi kuhusu mtoto wake? Hayo yote tutayapata katika season ya 3, lakini katika season hii ya pili hapa ndio mwisho. Nikushukuru sana na nikuombe sana uendelee kubaki na mimi hapo. Bonyeza neno lililoandikwa subscribe ambalo liko chini ya video hii ili uweze kupata mwendelezo wa simulizi hii pindi tutakapoweka hewani. Lakini zaidi pia utapata simulizi mbalimbali ambazo tutakuwekea kipindi hiki kabla ya kukuwekea season ya 3 ya simulizi yetu hii. Basi bana, kufikia hapo mimi sina la ziada. Msimuliaji wako ni mimi BHB wa makala Simulizi, na kuaga, lakini nakukaribisha tena katika simulizi nyingine ambayo inakuja soon. Hiyo ni Baba Lao. Wewe kama ni mgeni, bonyeza tu neno subscribe, alafu hiyo kazi niachie. BHB wa makala
Simulizi.